Katika kufuatilia hali ya mwitikio wa wanafunzi baada ya shule kufunguliwa mnamo tarehe 8 Julai, Mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha Salum Kalli ametembelea shule za sekondari na msingi kata ya Namanga, Kimokouwa, Orbomba na kata ya Longido na kuwataka wanafunzi kufanya vizuri kitaaluma, kwani serikali imeweka mazingira mazuri na rahisi ya kujifunzia sambamba na uboreshaji wa miundombinu.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Elimu oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Ameeleza afisa elimu hapa, napita shule zote za sekondari ziko 16. Napita shule zote za msingi ziko karibu 71. Nataka kuona mlifunga shule mwezi wa 6 na sasa mmefungua tarehe 8 mwezi wa 7. Nataka kuwaona mliokuwepo shule mmerudi wote, na mlikokuwa nyumbani huko mmekaa nyumbani salama, na hapa mpo mmerudi salama, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yote, kama alivyoeleza mkuu wa shule, fedha zinaletwa kuendesha elimu bure. Madarasa mmeona yameendelea kujengwa, mabweni tumewajengea, maana yake walimu wapo na kuna walimu wameongezwa wapya. Kazi yenu ni kusoma, mmepewa kazi ya kusoma. Tunawatarajia kesho ndo mje kuwa viongozi bora.
Aidha, mkuu huyo amewataka wanafunzi kutojihusisha na vitendo vya utumiaji wa madawa ya kulevya, badala yake waongeze juhudi katika taaluma na nidhamu kwa wazazi na walimu wanaowafundisha ili kupata viongozi wa baadaye katika taifa, na kuwataka watoe taarifa pale wanapoona viashiria vya uingizaji na utumiaji wa madawa ya kulevya katika maeneo yao.
Someni kwa bidii, nidhamu iwe mbele yenu, mwasikilize walimu, lakini lazima muhakikishe tabia mbaya yote isiwepo. Mko mpakani hapa, marufuku kuona mtu anajihusisha na madawa ya kulevya, marufuku mtu anahangaika na mirungi hapo. Kama unamuona mtu anajihusisha na mambo ya mirungi, tuambie sisi, walimu wapo, sisi tutasimamia hiyo nidhamu. Namanga shule ya msingi iko mjini, maana yake tunataka muwe wa kwanza katika shule 71, shule ya kwanza kufaulisha darasa la 7 iwe Namanga shule ya msingi. Nataka niwaone mwaka huu. Kila kitu mnacho, walimu wazuri wanaofundisheni, mazingira mazuri yapo hapa, maisha ni mazuri na walimu wana moyo wa kuwafundisha vizuri. Ningetamani kuona mnafanya vizuri kuliko wengine, ndio maana nimekuja kuwatembelea. Mimi naitwa Salum Kalli, mkuu wa wilaya ya Longido, nikifuatana na afisa elimu sekondari, afisa elimu msingi, mratibu elimu kata, kuja kuwatembelea na kuwatia shime. Mmesoma kuanzia chekechea, leo mmefika la 7, mtihani ni miezi miwili tu ijayo mnaanza. Nategemea nyinyi ndio mtaonyesha mfano, mtaonyesha njia, ili mtakaowaachia la 6 wanaokuja la 7 basi iwe ni mfano wa kuigwa kutoka kwenu. Ila tabia njema ndio unaofanya mafanikio yenu kuwa bora. Mwasikilize walimu, nyinyi ndio tunawategemea. Nidhamu msimamie shuleni na nyumbani. Mnapotumwa nyumbani na wazazi mwasikilize, mnapokuja shuleni mwasikilize wazazi, walimu pia. Lakini nyinyi wenyewe mpendane, mthaminiane, mjue nyinyi ni watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka mje kuwa viongozi bora. Leo nategemea mje kuwa mainjinia, mko hapa. Leo nategemea madaktari mtoke hapa, maafisa elimu mko humu ndani, maafisa kilimo mko humu ndani, na ninajua mtakuwa hata na wafanyabiashara wakubwa katika nchi hii na nje ya nchi.
Tunatarajia na mwaka huu, hichi ni kipindi cha mihula ya mtihani. Tuna mitihani ya kitaifa ya kidato cha pili na mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne. Tunatarajia kwa maelezo ya mkuu wa shule kwamba mmejiandaa vizuri sana kufanya vizuri zaidi ya mwaka jana, kwa sababu mwaka jana hatukuwa na division 0 hata moja na division 4 haikuwepo. Kwa hiyo wale wa kidato cha nne tunategemea kwamba hakutakuwa na division 4 wala division 0 kama kawaida Namanga, si ndivyo?
Kwa majina naitwa Stella Nyanwai, nimetoka kidato cha pili.
Nashukuru mkuu wa wilaya kwa kuja kutembelea kuangalia muitikio wa wanafunzi tangu tulipoanza kufungua shule.
Kwa majina naitwa Rajabu Zuberi, nipo kidato cha pili. Nashukuru kwa mkuu wa wilaya kwa kuja kututembelea kwa kuwa tumefungua shule na tumefika wote salama shuleni.
Naitwa Salha Idi, nipo darasa la saba, nasoma shule ya msingi Namanga. Ningependa kumwambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tuna shule nzuri, tunasoma vizuri, tuna walimu wazuri. Tungependa kumpongeza kwa kutupa fedha kwa ajili ya kusoma elimu bure. Tunakuhakikishia kwamba tunaweza kufanya mtihani wa darasa la saba na kufaulu vizuri katika shule zote hapa Tanzania.
Katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya ameambatana na afisa elimu sekondari bw.Gilbert Sombe, kaimu afisa elimu msingi bw.Mustapha Kaisi, ambapo hadi tamati ya ziara hiyo ameitembelea shule 9 na kuzungumza na walimu katika vikao vya ndani, kuwatambua walimu wapya waliopangiwa majukumu katika shule hizo.